Wapendwa taifa la Mungu, tafakari yetu ijikite katika nukuu ya kitabu cha Mwanzo juu ya uumbaji. Tunaambiwa katika maandiko matakatifu zile nafsi tatu za Mungu zikakaa kikao cha pamoja, wakatoka na maamuzi ya pamoja, na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, akaitawale dunia na kuitiisha. Nukuu hiyo iwe ni tafakari yetu. Huyo mtu akatofautishwa na viumbe vingine vyote. Kinachomtofautisha mtu ni kwa sababu ana akili na utashi. Mwenyezi Mungu akaiweka akili hapa kichwani, utashi akaweka hapa ambapo wajomba zangu kule Inyonga wanasema kumwego, hapa kumwego. Majirani zangu Waha wanasema kwenye mtima. Akili akaiweka kichwani. Wapendwa waamini wenzangu, kwa nini Mungu akili aliweka kichwani? Kwa nini? Akili imsaidie huyu mtu kupambanua jambo gani ni jema, jambo gani ni baya. Ndio kazi ya akili, kupambanua jambo gani baya, jambo gani ni jema. Moyo ni kutenda kile ambacho akili imeona. Wapendwa taifa la Mungu, huyo mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, ndiyo maana Mama Kanisa katika katekesi yake kuendelea kumkumbusha huyu mtu, anaanza na kumtafarikisha kwa swali kwamba kwa nini Mungu ametuumba? Kwa nini Mungu ametuumba? Na huyu mtu kabla hajafikiri sana, Mama Kanisa anatoa jibu pale pale kwamba Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie, alafu iweje tufike kwake mbinguni. Kumbe Mungu amemuumba mtu kwa kusudio maalum, kwamba hapa duniani anapita tu kwenda huko mbinguni. Hapa wote ni wageni, wakimbizi hapa duniani. Nyumbani kwetu ni huko mbinguni. Shemeji yangu Leticia. Kwanza, Leticia ni neno la Kilatini lenye maana ya furaha. Huyu shemeji yangu Leticia alikuwa mtu wa furaha, kwa mtu wa furaha. Niende kwenye usemi wa wahenga, ukiviona vinaelea ujue vimeundwa. Ukiviona vinaelea ujue vimeundwa. Vinavyoelea ni hao hapo watoto wangu hao. Hao vinaelea hivyo, lakini vimeundwa. Aliyeviunda ni Leticia Ngerezi na Dominico Kalaso. Hivyo vinavyoendelea, vinavyoelea hivyo vimeundwa na Dominiko Kalaso na Leticia. Hao wameakisi maisha ya Dominiko Kalaso na Leticia Mngerezi. Kuna usemi mwingine ambao alituachia mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na usemi huo naomba niwashirikishe. Uache vitu vikusemee vyenyewe hata kama we haupo. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituachia usemi kwamba uache vitu vikusemee vyenyewe hata wewe haupo. Ukiangalia mkusanyiko huu unamsemea Leticia. Mkusanyiko huu unamsemea Leticia. Shemeji yangu Leticia na kaka yangu Dominiko Kalaso walikuwa ni watu wa watu. Ule mji pale kwa Dominiko Kalaso na Leticia, kwa bahati nzuri pia na mtaa ili ilikuwa inaitwa Isanja Ndugu, kumbe na pale ilikuwa Isanja Ndugu. Naomba nirudie kauli hiyo. Nyumba ya Dominiko Kalaso na Leticia ilikuwa ni Isanja Ndugu. Maana yake Dominiko Kalaso wadogo zake walikuja pale, Leticia aliwalea. Ndugu zake Leticia walikuja pale, Dominiko Kalaso aliwalea. Na wengi wao wametoka kwenye mji huo kwenda kuanzisha maisha, kwenda kuanzisha maisha. Leticia huyu ndio amewaunda hao. Aliahidi wako na Dominiko kwamba watoto wao watapata malezi na makuzi ya kiimani. Wamewasindikiza katika makuzi ya kiimani hao, si mnaona hao wameakisi maisha ya Dominiko Kalaso na Leticia. Hao wanangu, wanangu, mama zenu bado wapo, wapo pale mama wadogo, lakini mjomba ni mama, mjomba ni mama. Nyuma pale kuna wajomba zenu pale, na hao ni mama zenu. Baba zenu tupo, mashangazi zenu nao ni baba zenu, tupo. Wanangu, maisha Leticia na Dominiko Kalaso waliishi imani. Waumini wenzangu tuliopo hapa, Dominiko Kalaso, Leticia Kalaso liwe bango la maisha, na bango ni lile pale. Mkitaka kusoma maisha yao, bango lao liko pale kwa watoto wetu, lile ndio bango. Mkitaka kusoma maisha ya Dominiko Kalaso na Leticia, bango letu lile pale, mnasoma tu pale, mtapata sura ya maisha. Wapendwa taifa la Mungu, Leticia leo hii anatuambia hivi kwamba mwendo, vita vizuri nimevipiga, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.